Mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Haya, fanya roho ya kutoa, roho ya kutoa. Hebu nyosha mkono wako hivi kama unanyosha kwangu, sio tu kwangu, kwa yoyote. Nyosha hivi, usipindishe hivi, straight forward. Uwe na roho ya hivi. Mwangalie mwenzako, mwambie uwe na roho ya hivi. Hivi imemsaidia Ibrahim. Na mtu anafanya hivi, unastaki, unanyosha hivi straight. Imemsaidia Ibrahim katika matatizo, katika shida, imekuja ikamsaidia. Ina maana kama Ibrahim angekuwa labda amelala hivi, akawaona wale pale, akasema achana nao. Mama njoo tuendelee kula zetu chakula hapa. Alipoona hivi akasema, akawakimbilia. Hebu na nyinyi kimbilieni wageni. Kimbilieni, muwe na matendo mema, kimbilieni. Mtu akipatwa na shida, kuwa wa kwanza fika, hata kama una hela pale, msaidie, mjulie hata hali. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie unaendeleaje? Vipi za siku nyingi? Saidio kama amekuwa sugu basi. Lakini wewe unataka kumjulia hali anaendeleaje, kwa sababu huwezi jua anako pitia. Bwana Yesu apewe sifa. Opportunity zinaweza kutokea au nafasi fulani, watu wanatafuta watu wenye roho. Mtu anasema huyu nikampe ajira pale, je, akija kutasababisha shida. Lakini kama mtu anafahamu tabia za mtu, anasema huyu mtu ana shida hata bila CV, mpeni kazi. Dada huyu anataka kazi za nani? Hapana, huyu anaibaga waume za watu. Kwa anakuwa ana alama fulani chini. Inawezekana hata wewe tukawa tunatembea, lakini una alama fulani kwamba hata mtu akikuzungumzia kama kuna mtu anaingiza tu chafu pale. Sema huyu mtu awake moto kwa jina la Yesu. Sema waka moto. Sema waka moto. Nataka nimwitie mtu kazi. Hapana. Kuna roho zinazotangulia kushtakiwa. Bali nimemuona yule kijana nataka aje aniendeshe. Huyu alisababisha, alishaugua kule Longido. Taarifa chafu. Ndio maana kikubwa cha kusaidia, ndio maana kanisa hili sisi ni watu wa kufanya maombi tu. Yaani sisi ndio maombi tu. Maana hatuna namna nyingine zaidi ya kufanyaje? Ya kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi anagundua hiyo siri. Kama msomaji wa Biblia kusoma Zaburi 129 mstari wa kwanza na wa pili, unajirudia kwamba mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini Bwana ukanisaidia. Akarudia tena mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi. Hebu Mungu akutendee mema kama alivyomtendea Ibrahimu. Karibu mtumishi wa Bwana.
Mstari wa 6.
Ndio.
Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukaikande, uifanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa.
Mstari wa 7 mrudia vizuri mpendwa wangu.
Mstari wa 7.
Someni wote.
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa.
Ndio. Akampa mtumishi, akakimbia kundini. Wangapi leo wanafuga hapo? Huko. Mama mmoja anafuga pale, mwingine ng'ombe. Ndani nao anafuga nini? Mlio mwanangu, mwangalie nini anafuga ndani? Anafuga paka. Wangapi wanafuga? Paka. Alafu mweusi. Ukipita hiyo watasema unamuona huyu ndio kimbo lake. Bwana Yesu apewe sifa. Akakimbia kundini. Hebu nyosha mkono sema Bwana Yesu, naomba cha kufuga. Naomba cha kufuga.
Fuga.
Leo nikie nyumbani kwako utakimbilia wapi sasa kwenda kuleta ndama laini? Mtume, kuna maji madogo hapa. Akakimbia. Akaenda kwenye kundi pale, akachagua ndama laini, akahimiza hebu muandae haraka haraka, akamuandaa, akamleta, akasemaje mtoto wa mtumishi wa Mungu?
Mstari wa 8. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
Nao wakala. Kwa wamewasimamia. Ndio maana nimesema wamama, baba akiwa anakula uwepo karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika hapa wanasimamiwa na Ibrahim, nao wakala. Anawasimamia hivi. Kichaga kule kwetu Kichaga. No, basi tutaendelea siku nyingine. Leo kuita sehemu ya moja hapa mafundisho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawasimamia nao wakala.
Ibrahimu amekaa na tulia. Sikilizia, akawaambiaje mstari wa 9, baada ya kuwa wamekula. Baada ya kuwa wamekula, na hili neno kilikimbilia moja kwa moja kwenye Mwanzo 27 kwa habari za Isaka. Anamwambia ndugu yake wale wawili, lakini alikuwa anataka Esau. Akamwambia kanitafutie chakula ili nafsi yangu ile kufanyaje?
Kubariki.
Ndio acha wajibu. Wao ni watu wa Mungu sana. Nafsi yangu ile ifurahi na kubariki.
Mstari wa 9.
Ndio kuishi.
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema aliyokuwapo nyuma yake.
Yuko wapi Sara? Ndio maana kwenye makanisa kama haya, njoo na familia zenu. Beba baba, beba mama. Akamwambia yuko wapi? Lakini connection kati ya mama na baba waliungana kutengenezea malaika chakula. Walishikana. Ndio maana kule Yesu akasema, mimi na nyumba yangu tutafanyaje? Tutatumikia Bwana. Akamwambia Sara mkeo yuko wapi? Akiwa wanakula, baada ya kumaliza, Sara yuko wapi? Naona Sara alikuwepo kwenye ile kutengeneza. Hata yule mwanamke fulani mmoja ukienda kwenye kitabu cha Wafalme, baada ya kuwa amekula, yule mwanamke mwenye shiba alikuwa na watoto, baada ya kushiba akauliza tukutendee nini? Kumbe ndo staili za malaika, huwa abariki mtu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu na wewe Jumapili una mume una mke, jione madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mpige Bwana makofi zaidi. Yuko wapi Sara mkeo? Sio Baraka anasema hapana. Anauliza yuko wapi Sara mkeo? Yuko wapi? Mama kumbe amekuwa amekaa zake kule, na yeye amepika, amekaanga na nini na nini, akampa baba, peleka. Kule malaika anauliza yuko wapi mama? Yuko wapi? Maana mama alikuwa anaendelea bado kuendelea kupika kule ndani na mpigaji mwingine. Yuko wapi Sara mkeo? Akamjibuje mtumishi?
Mstari wa 10. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake.
Nitakurudia. Mmeona roho ya kurudi kwenye madhabahu kila wakati, ndipo muujiza wako unaupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu mpige Bwana makofi zaidi. Unapoendelea kuja, sio imekuja kesho kutwa sionekani. Unavyoendelea, akasema nitakurudia mwakani. Sio wakati watu wameachana tena, huyu ameenda hivi, huyu akaenda. Hapana, waliendelea kushikana, waliendelea kukamatana, waliendelea kuhudhuria madhabahuni. Mvua inyeshe, anakuja. Jua linawaka, anakuja. Gari ipo, anakuja. Gari haipo, anakuja. Ndipo ushuhuda wa mtu unapatikana. Nitakurudia. Kwa nini asingempa pale pale? Kwa nini asingempa moyo? Na utasoma pale mbele utaona mama naye alicheka. Akasemaje mtumishi?
Mstari wa 11.
Ndio.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Walikuwa wazee. Muulize mwenzako, tatizo lako limekuwa mzee, limekuwa gumu, limekuwa umechoka, umekata tamaa, au umekaa, yaani hali unayopitia imekuaje? Biblia inasema kwamba hawa watu walikuwa wazee. Walikuwa wazee. Na maana wakati mama anapewa taarifa, mama anacheka. Anasema na desturi zao zilikuwa zimeshakoma. Yaani unajua kuna mtu anakatiwa tamaa, lakini mimi sitamkatia mtu tamaa yote kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu. Sema tutakatiwa tamaa kwa jina la Yesu. Sema sitakata tamaa. Yule Mungu aliyomtokea Ibrahimu akutokee na wewe.
Amen.
Ukiwa umechoka, ikiwa amesema ufai, si kitu gani? Jana kuna mtu mmoja kumwombea hapa, akasema alikuwa na M-Pesa mjini, alikuwa ni wakala wa benki, alikuwa na nini, mwanaume fulani. Amesema ghafla tu mtumishi, nimejikuta sina chochote, mpaka mwanamke amekimbia. Yaani yuko nini kama amechanganyikiwa. Yaani kama amechanganyikiwa. Wakati naongea naye pale ofisini, hali haieleweki. Baba ambaye Manuel kaa karibu, maana siku hizi watu wanatumwa. Haieleweki.
Akamwambia piga magoti nikuombee. Akapiga magoti akamwambia nataka Mungu unayemtumikia akufungulie milango ukarudi kama mwanzo. Watu wanateseka, wamenyang'anywa mali full complete. Inawezekana hata wewe kuna vitu ulikuwa unavyo vimechukuliwa. Na watu kulogwa kupo, lakini Kristo ni zaidi ya kulogwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee. Watakachokituma pap kirunde kirudi kwao. Wakisema afe, sema taishi. Wafarakane waambie tunaungana. Maana ndio kazi ya giza. Mtu ananiambia nilikuwa ni wakala wa benki, leo hana hata nauli shilingi 100. Emmanuel alikwambia utafute kazi gani? Yule mwanaume alikwambia mpe mic mtumishi.
Ameniambia anahitaji kazi yoyote hata ya kufua, yuko tayari kufua ili ajipatie riziki ya kuishi.
Mwanaume hata kufanyaje? Hata amenyang'anywa kila kitu. Mpaka mke amekimbia. Oh, niko naye kwenye shida na raha. Oh, shida unajua shida zikija kweli wewe utabaki. Na hapo hapo hapana. Na ni mtu na yuko duniani. Mtu ameondoka anajikuna kuna saa zote kichwa. Asa ngajua kwa kweli kumbe kuna watu wanapita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa msaada wa Bwana Mungu amtendee mema kule alipo. Na akirudi hapa aje na shuhuda.
Amen.
Mungu akuinulie watu wa kaskazini, akuinulie magharibi watakaomfuatilia.
Amen.
Wamshike aje hapa alie, amwambie Mungu na kushukuru kwa sababu umenipa watu wamenisaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ipo hapa. Akafanyaje pale Ibrahimu mtumishi?
Mstari wa 12. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu ni mzee.
Ni wapo mkongwe hivi, mtume, nimefikia hapa hivi, kweli nitapona? Hii hali imekuwa hivi, itaendelea kweli? Ni wapo mkongwe nitapata furaha. Kumbe furaha yake ilikuwa ni nini? Mtoto. Na wewe je, leo furaha yako ni ipi? Kuna kitu leo ukikumbuka tu hivi unaanza kuwaza. Kwa sababu ni hiyo ndio furaha yako. Hebu Mungu akupe. Nataka leo nikienda kuombea watu, kuwagusa tu. Hebu Mungu awape furaha kwa jina la Yesu Kristo. Yaani ni kuwagusa tu, yaani sio kuwaombea, kuwagusa tu, Bwana apande kitu ndani.
Amen.
Akasema na Bwana wangu ni mzee. Yaani ameshaanza mzee Krishna. Lakini malaika ametokea. Nitapata furaha. Furaha yako ni nini? Furaha yako ni kitu gani? Watu wako wanateseka, watu wako wanapata shida, watu wako wamekamatwa na nguvu za giza. Hebu Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Kama ulimsaidia Ibrahim, naomba unisaidie na mimi. Akasemaje mtumishi wa Bwana?
Mstari wa 13.
Ndio.
Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? 14. Kuna neno gani?
Hapo ni nyepesi. Kama ulimpa Sara mtoto wa kiume, na mimi napokea mahitaji yangu, na mimi napokea mahitaji yangu. Hebu Bwana akutendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Yule Mungu aliyompa Sara mtoto wakati wa kuchoka, wakati wa uzee, wakati wa kukata tamaa, huyo Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Kuna neno gani gumu la kumshinda? Malaika anamwambia, maana Sara amecheka. Kuna watu unaweza kuwaombea wanasema akacheka sababu ameshaombewa kila mahali. Akaona kuna jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Malaika anamwambia, je, kuna jambo gani gumu? Nikawa nasoma hili neno hapa, nikawa natafakari sana. 14. Anasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula, kumbe kuna wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nini? Kuna wakati. Kwa muhula kuna time. Nataka kukuombea. Ndio maana akamwambia mwakani. Kila jambo na wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe cha msingi ni kuhudhuria madhabahuni, kujiungamanisha na ile madhabahu kwa njia ya kumtumikia Mungu, kwa sadaka zako, kwa maombi yako, kwa imani yako. Huyo aliendelea mbele.
Lakini siri niliyoipata mimi kwa Ibrahim, Ibrahim alikuwa na roho ya kupenda watu. Unataka kupenda nini? Alipoanguka chini ya mwaloni akamkimbilia. Wewe leo ni mtu tajiri, angesema acha wapite. Kumbe ameenda kupokea nini? Malaika. Akamwambia Sara, mkeo yuko wapi? Hebu unajisikiaje? Hivi kuna mtu kati yenu hapa ulishasaidia mtu alafu yule mtu akaja kuwa baraka kwenye maisha yako? Nani yuko hapa? Kwamba yule mtu alishasaidiwa na mama yangu au baba, baadaye yule mtu akaja kuwa baraka kwangu. Wangapi? Wangapi? Kila mtu anaogopa kama mtu anaogopa maiki. Wangapi? Kuna siri ya kukaa na jamii inayokuzunguka vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Usikae kivyako vyako kama chui. Chui anatembea mwenyewe, hata ukienda kule porini amekaa kivyake. Labda kama na watoto wake ananyonyesha tu. Lakini yuko peke yake peke yake saa zote. Anashinda hata na kasongo. Kasongo ndo saa zote anatembea kikundi. Na mbwa mwitu. Mbwa mwitu ndo saa zote anatembea group. Na wakisema anamzunguka mnyama yoyote. Nikagundua kumbe kuna siri kwenye umoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siri kwenye nini? Umoja. Mbwa mwitu akimzunguka hata kama ni nyati, hata kama ni nani, lazima umkalishe tu amle. Wanamzunguka wote pamoja, wanatembea. Mmoja anapita, mwingine anapita, mwingine anapita hivi. Hebu uwe na umoja kwa jina la Yesu Kristo. Sema roho kujitenga. Pasua pasua. Pasua pasua. Pasua pasua. Pasua pasua. Tukitangaza hapa Jumanne ni siku ya kufanya uinjilisti. Funga biashara yako kuanzia mchana, ingia mtaani washuhudie watu. Tukisema Ijumaa hapa kuna Jumanne kuna ibada hapa. Njoo. Fika mwambie Mungu nimekuheshimu mimi, nimefunga business, nimekuja mbele zako. Naomba na mimi unisaidie. Ijumaa kuna siku ya kwenda kushuhudia watu. Funga business yako, ingia mtaani, shuhudia watu, waambie Mungu anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe lazima uwe na namna ya kufanya kwa Mungu ili Mungu na yeye, ukiwa kila mtu ana wakati wake mgumu, everyone. Hezekia wakati akiwa anaumwa ameugua, alitumwa Isaya nabii, akaambiwa tengeneza mambo nyumba yako maana utakufa. Moyo mambo ni moja tu kwamba utakufa. Akaenda akageuka, akamlilia Mungu, akamwambia Mungu kumbuka. Kumbuka hata ile siku nimetoa sadaka yako. Kumbuka hata ile siku nimeshuhudia mtu. Kumbuka hata ile siku nimeongea hata madhabahu. Kumbuka hata ile kumbukumbu. Daniel alisaidiwa baada ya kuwa amekaa na Mungu vizuri, wakati amebakia yeye na simba tu, akawa anamlilia roho mpaka anamuombaga siku zote. Je, wewe ukitaitiwa? Ndio maana Daudi akasema Mungu wetu si kimbilio la nini? La nguvu, msaada unaonekana tena wakati wa mateso. Je, wewe msaada wako ni upi? Leo unasema mimi na balance kwenye account. Mimi na balance kwenye hivi. Daudi nani Daniel wakati akiwa amebaki na simba akawa anamsihi Mungu. Mfalme akaja akamchungulia. Akamwambia, Daniel mtumishi wa Mungu, umeweza kuokolewa vipi na hawa simba hapa? Akasema Mungu aliagiza malaika zake akawashika simba makano ya midomo kwa sababu sikuonekana kuwa nina hatia mbele yako mfalme. Mfalme akalia akamwambia, mfalme njoo huku nje. Akachukuliwa akatolewa. Lakini alikubali kujulikana Mungu wake ni upi. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe pia lazima uwe na Mungu ambaye unasema huyu Mungu amtangulie huko anapoenda. Usiwe neutralization, huko ni neutral huko katikati. Lazima ujulikane kwamba ni Mungu. Simama na Mungu. Hata wakati wa adha Mungu atambue kwamba nipo. Na ukianguka usiache kukimbia. Bora umkimbilie Mungu mara bilioni. Bwana Yesu apewe sifa. Umkimbilie nani? Umkimbilie Mungu. Ndio maana jamaa akasema nimekukimbilia wewe Bwana sifanyaje? Nisiaibike milele. Nisiaibike milele. Heri uangukie mikononi mwake. Tumeona habari za Ibrahim. Alikuwa ni mtu ni mkarimu, alikuwa ni mtu mzuri. Bwana akamkumbuka tumbo la mke wake. Majira kama haya mwakani utapata mtoto tena, akaambiwa wa kiume. Muulize mwenzako, je, na wewe unataka Mungu akutendee nini? Mkazie macho, mwambie wewe unataka Mungu akutendee nini? Malizia pale mtumishi wa Bwana, tuingie kwenye maombi.
Mstari wa 13. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi ni kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. 15.
Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka.
Mama watu wamechoka, amekata tamaa. Hebu usikate tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Sawa? Usifanyaje? Usichoke. Mama, endelea kuja kwenye maombi, kuwa kichaa, endelea kusimama, endelea mbele, endelea kwenye kuendelea mbele, ndipo baraka zako zilipo. Mama akacheka, maana wakati wake umeshafikia mwisho. Amesema nitapataje furaha wakati mume wangu pia ni mzee? Kuna mtu anasema mimi sina connection pale, mimi sina, sijasoma hata chochote, nitapataje pale? Kwa upako huu lazima uambie njoo katikati, njoo. Utapoitwa katikati ya watu wenye elimu. Unanielewa sijui? Unanielewa? Katikati. Lakini lazima tusimame na Mungu anayetutendea miujiza. Kazi ya miujiza ni kurahisishwa. Kama leo unavyoona bolti ikiwa imeshindikana kufungua, wana kitu wanaita W40, wakipiga pale kwenye hiyo bolti wanafungua sasa kilaini. Kazi ya miujiza ni kukurahisishia njia zako. Mama, kwa miguu yako. Kama sio wewe ningekuwa wapi?